Kwa nini dawa nyingi ambazo zipo ambazo zinahusu mambo ya asidi ikiwemo za hospitali na zingine, kwamba kwa nini hazitibu au kwa nini watu wanakuwa hawaponi? Ipo hivi, dawa nyingi ambazo zipo labda antacid, dawa mbalimbali, mara nyingi dawa hizi zinakuwa zinalenga kupunguza kiwango cha asidi tumboni tu, lakini hazilengi chanzo cha huo ugonjwa. Chanzo cha huo ugonjwa ni ule mlango kuwa wazi. Huu mlango uko hapa unakuwa wazi, ndio unaruhusu hii asidi iliyoko tumboni kupanda huku juu. Lakini huu mlango kama utafunga, basi hakuna asidi ambayo itarudi huku juu. Kwa hiyo huyu mtu hatokuwa na tatizo tena la asidi. Kwa shida sio kupunguza kiwango cha asidi, kwa sababu unapopunguza kiwango cha asidi unaenda kuleta matatizo mengine baadaye. Lakini dawa nyingi ambazo wanazo watu wanakuwa wanakupa dawa za kupunguza kiwango cha asidi tumboni, lakini kutibu asidi au kutibu tatizo la reflux acid au kutibu tatizo la GERD ni kwamba kuboresha afya ya tumbo, kuhakikisha unapata dawa ambazo zitaenda kurekebisha misuli ya lile geti la umio, sawa, lile geti ambalo lipo hapa katikati ambalo limenasa sasa, limekaa liko open. Inatakiwa upate dawa ambayo itasaidia kurelax ile misuli ili ule mlango uweze kufunga. Mlango ukiweza kufunga, huyu mtu hawezi kupata zile dalili tena za acid. Kwa shida ipo katika hii sehemu. Sasa hii sehemu inarekebishwa kwa mlo, inarekebishwa kwa mazoezi machache, inarekebishwa kwa dawa ambazo wengi huwa hawazijui au hawajapewa. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu hao wenye tatizo hilo, chukua namba yangu bao nipigie niweze kusaidia kukupatia dawa, kupangia mlo ambao utakuwa unatumia ketogenic diet, ambayo hiyo diet itakusaidia sana kuepukana na kuondokana na tatizo hili. Na mbaya zaidi kwamba watu wengi wenye tatizo la acid reflux huwa pia wana vidonda vya tumbo. Ndio maana huwa wengine wanakuwa wanakunywa dawa wanapata afueni kidogo, alafu bado tatizo linafanyaje, linarudi. Kumbe ile asidi tayari imeshatengeneza vidonda, ndio maana anakuwa hawezi kupona kwa haraka. Sasa basi, kama wewe umeteseka sana na hii tatizo, chukua namba yangu bao nipigie niweze kusaidia.